Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Ndugu yangu project manager Daktari Kakasudi, wanasema mnyonge muoneeni haki yake, mpeni. Wewe pamoja na timu yote na mratibu kutoka katika taasisi ya Karamu Education mmefanya jambo kubwa sana na la muhimu, kubwa mno, kubwa sana. Ukiangalia hawa watoto walivyokaa na matamanio yao, na hizo ndizo ndoto zao. Mtoto kama huyu akiona daktari anakwambia mimi nataka niwe daktari, ina maana inawezekana kuna ndugu yake au yeye mwenyewe alishaugua akavutiwa na kazi ambayo imefanywa na daktari. Inawezekana kuna mwingine alikuwa ni mwalimu, alipenda mwalimu alivyokuwa anamfundisha, anavyomlea, ndio maana yeye ametamani awe, nataka niwe kama mwalimu fulani. Lakini vile vile moyo wako ulionao pamoja na wenzio wote, project manager kakangu Sudi, hizi pesa ambazo mnajichanga, mmekuja kuwasaidia watoto wa maskini, mmekuja kuwasaidia watoto yatima ambao wazazi wao hawana uwezo. Sio wote tumebarikiwa kuwa na moyo kama wenu. Ungeweza kusema hiyo pesa yako ulionayo wakati wa Christmas ungenunulia watoto wako kuku, ungenunua mbuzi, ungesema bwana, mimi hata ninunue suti, lakini ukasema ninachokipata nagawana na wenzangu maskini zaidi yangu. Mungu akubariki sana, pige makofi mengi sana. Lakini ndugu yangu Sudi pamoja na timu nzima ya Karamu Education mmeyaishi na kuyapokea malengo, dhamira ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ana vipaumbele vingi sana kwenye nchi yake, lakini anazingatia sana elimu. Kwa sababu gani? Hata yeye bila elimu asingekuwa rais. Mimi bila elimu nisingekuwa DC. Na mimi nilisaidiwa kama ninyi, mnaelewa? Ndio maana nikisikia swala tu la elimu namwambia Dasi, twende kwenye elimu. Nyie faida mlionayo ni kwamba nyie kuna mtu anawafanyia follow up. Mimi nimeyasoma kidato cha kwanza mpaka cha sita, hakuna mtu ananitembelea shule kuuliza matokeo yako vipi. Hata shuleni zile siku za graduation ninaandaa chakula changu pale, naita rafiki zangu na watoto wa dada zangu wanakuja, ndo wazazi wangu. Nyie mnaona mna wazazi wenu hawa, muwapende na kuwaombea, muwe na nidhamu, mwende msome. Mimi leo natamani mamangu angekuwepo aone faida na mimi nilionayo. Someni sana, msikubali kuwa watoto wabaya, muwe watoto wazuri. Kazi yenu nyie ni darasani, mnaenda maktaba library, mnaenda kwenye michezo, mnaenda kula, mnarudi kulala. Usiku prepo mnasoma. Ukitoka shule wale wa day unawahi nyumbani. Ukifika nyumbani fanya kazi, msaidie mama. Saa 1 unajisomea kidogo, saa 2, saa 3 unalala. Asubuhi unawahi shule. Kule mnakoenda shule kuna watoto wa matajiri, usiige maisha yao. Kuna mwingine nyumbani ametolewa nyumbani na wazazi wake kwa sababu ni msumbufu, amepelekwa shule, anapelekwa na gari, anarudishwa na gari. Wewe piga shule, ukisoma vizuri yale magari unamiliki wewe. Someni sana vizuri,